Mungu akubariki sana, akutendee mema. Masaa imefika, wacha tusikilize neno jamani. Mchana ni mkubwa jamani, wacha tusikilize neno. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia mpendwa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa vitendo, ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Wakati unaposikia habari za Daniel anatupwa kwenye tundu la simba na simba hawezi kumla, kuna sababu. Ni sababu ipi? Mungu alitaka kuonyesha nguvu yake ya kwamba ana mamlaka juu ya wanyama wote katika dunia. Wanyama wote wa porini wako mikononi mwa Bwana. Kila kitu ambacho kiliumbwa kiko mikononi mwa Mungu, na Mungu ana uwezo wa kuamurisha kila kitu. Ukienda kwa habari ya Shadrach, Meshach na Abednego, walitupwa kwenye tanuru ya moto. Mungu akaamurisha moto usije ukachoma hao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye muumba wa kila kitu na ana mamlaka juu ya kila kitu. Kwa hivyo mpendwa, jambo la msingi ni wewe imani yako iandamane na matendo. Maana imani pasipo matendo imekufa. Unajua dunia leo kinachokosa ni matendo. Katika dunia leo kinachokosa ni utakatifu. Katika dunia leo kinachokosa ni ule utauwa. Maana watu wengi kweli wanamkiri Yesu ndio, kweli wanatoa ushuhuda ndio, lakini kwa mfano wa matendo yao wako nje. Wacha nikwambie mpendwa, ukitaka maisha yako ya Ukristo isimame vizuri, ukitaka Mungu akutetee, ukitaka Mungu asimame nawe katika majanga, lazima imani yako iwe na matendo. Yaani lazima utakatifu uonekane ndani yako mpendwa, ndio Mungu apate kutembea nawe. Maana Mungu anakaa mahali patakatifu. Na hicho ndicho kitu kimekosa katika dunia leo. Watu wengi hawataki kujitakasa. Watu wengi hawataki kutembea na Yesu. Hata ingawa wanasema wanamjua Mungu, lakini wamekana nguvu yake. They deny the master who saved them. Kila mtu ukimuuliza atakwambia namwabudu Mungu. Kila mtu ukimwambia Mungu wangu hawezi kuniachilia nifungwe, Mungu wangu hawezi kuniachilia nipate mabaya, Mungu wangu hawezi kuniachilia nipate majanga. Sawa, mimi sikatai. Lakini je, huyu Mungu wako unayesema ni Mungu wako na ni Mungu yuko hai, je, wewe unamtumikia? Do you serve him? Unamtumikia mpendwa? Watu wengi wanataka Mungu awatumikie, lakini hawataki wamtumikie Mungu. Angalia maombi mengi watu wanayeomba. Mungu nifanyie hii, Mungu nipe gari, Mungu nipe manyumba, Mungu nipe mke, Mungu nipe watoto. Anataka Mungu amfanyie, lakini hataki Mungu, hataki kumtumikia Mungu, wala hataki kumfanyia Mungu kazi. Yeye mambo yote anataka afanyiwe. Kila siku ni madai anapeleka kwa Mungu. Kila siku ni hoja anapeleka mbele za Mungu. Mungu nifanyie hii, Mungu nitoe kwenye haya majanga, Mungu nitoe kwenye haya magonjwa, oh familia yangu, oh school fees, oh nyumba yangu sijalipa. Mungu, Mungu nisaidie, nipe hii. Ndio maombi mengi tunaomba mbele za Mungu, lakini hatuwazi ni nini Mungu anaweza akafanya kupitia kwetu sisi ili yeye nguvu yake ionekane. Mwangalie mtu kama Daniel, aliwaza vile atafanya na atakaa akiwa mtakatifu ili nguvu ya Mungu ionekane ndani yake, ili Mungu akapata kutukuzwa na Mungu akapata kujulikana yeye kweli ana nguvu, maana Mungu hujitukuza ndani ya watu. Mungu ni roho na anaonekana katika watu. Kwa hiyo lazima ujitakase ili Mungu ajionyeshe kwako, ili kila mahali utakapotembea Mungu yuko hapa. Ndio maana Biblia inasema hakuna kitu kitakachoingia mbinguni ambacho ni kichafu. Lazima ujitakase na uwe safi ili ukapata kuingia mbinguni kwa Baba. Lazima. Utakatifu ndio msingi wa wokovu, mpendwa. Lakini watu wengi hawako tayari kukaa maisha ya utakatifu. Watu wengi hawako tayari kuacha mabaya. Watu wengi hawako tayari kuacha dhambi. Hata kama wanaelewa hizi ni dhambi, lakini wanafanya. Ukiwauliza wanakuambia Mungu atanihurumia. Yaani unaenda unachukua mke wa mtu unamdanganya, alafu tena unasema Mungu atakuhurumia. Utahukumiwa. Kuna cha huruma kwake yeye ambaye amekataa kutubu dhambi, ameficha dhambi. Maana afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho ni utakatifu. Lazima uwe mtakatifu usiku na mchana. Na hiyo ndio Mungu anataka kwetu sisi. Maana anataka aonekane, anataka sisi tuwe barua ya kusomwa na wengine. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia, mpendo, utashangaa. Biblia inasema kama kuna mwanamke aliyeolewa ambaye ana Yesu ndani yake na ameokoka, Biblia inasema akiwa chini ya mume wake amhubirie kwa matendo yake mema, sio kwa maneno, matendo. Haitamlazimu yeye kusema neno. Biblia inasema amhubirie kwa matendo mema. Kwa hivyo kama wewe mke umeokoka, hubiria mume wako kwa matendo na atabadilika. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 7, kuanzia mstari wa 3 hadi 7, Biblia inasema umhubirie kwa matendo. Ndio maana Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. It is dead. Lazima uonyeshe wokovu wako kwa matendo yako. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Anataka wokovu uonekane kwa njia ya matendo. Na wakati tunapozungumza habari ya matendo, mimi sisemi habari ya kutoa sadaka, hapana. Mimi sisemi habari ya kutoa zaka, hapana. Hiyo sio ile matendo imezungumzwa ndani ya Biblia. Biblia inataka na inasema ya kwamba wokovu wako uonyeshwe kwa matendo yako. Hiyo ndio wokovu wa kweli. Na hapo ndipo Mungu anaweza akakubariki na kukutendea mema. Lakini pasipo hivyo Mungu atakuondokea. Na ndio maana unaona watu wengi ni kweli wanamuomba Mungu, lakini majanga bado yuko juu yao. Bado wanaumia. Magonjwa ndio hiyo inawaandama usiku na mchana. Unajua ni kwa nini? Biblia inasema ya kwamba dhambi za watu wengine zinawatangulia kwenda hukumuni. Soma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, sio wa Petro, wa Timotheo, sura ya 5 mstari wa 24. Inasema dhambi za watu wengine zinawatangulia kwenda hukumuni. Kama dhambi zinakutangulia, wewe unatarajia upate baraka wapi? Kila mahali ukienda, kama ni kazini, laana, dhambi inakutangulia. Wewe unatarajia vipi Mungu akubariki? Ndio maana Biblia inasema dhambi za watu wengine zinawatangulia kwenda hukumini, lakini zingine zinawafuata watu. Unajua kuna watu wamedanganyika katika dunia. Wanafikiri kwa sababu anakwenda kanisani kila Jumapili ati dhambi yake itaondolewa. Wanafikiri kwa sababu ya kufika kwenye ibada kila Jumapili majanga itaondoka katika maisha yao. Hivyo ndivyo wanavyofikiri, mpendwa. Majanga inayokumba mwanadamu haiondolewi kwa sababu ya kwenda kwenye ibada ama kuhudhuria ibada kila Jumapili. Hapana. Majanga Ama magonjwa haiondolewi ndani ya mtu kwa sababu ya kwenda kanisani kila Jumapili. Hapana. Laana haiwezi kuondolewa ati kwa sababu unaombaga kila siku. Hapana. Laana haiondolewi kwa sababu unaomba kila siku. Usijidanganye mpendwa, sio maombi inayotoa laana. Laana haiondolewi kwa maombi. Dhambi na laana, mpendwa, hawezi kuondolewa kwa sababu ya kutoa zaka. Watu wengine wako waaminifu sana katika kutoa zaka kamili, tithe. They give tithe every Sunday. Lakini kutoa tithe, mpendwa, kutoa zaka haiwezi ikakuondolea laana na dhambi, haiwezekani. Unaweza ukafanya matendo mema, unaweza ukafanya mambo mazuri, lakini wacha nikwambie mpendwa, haiwezi kuondoa dhambi ama laana. Kitu inaweza ikaondoa hayo yote, lazima ukubali damu iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wako, nayo inaitwa damu ya Yesu. Hiyo ndio inaweza ikakukomboa katika majanga hayo na katika magonjwa hayo na katika laana yote, inaondolewa katika damu iliyomwagika kwa ajili ya kuondoa hayo laana. Haleluya! Zamani wakati Yesu alikuwa hajaja duniani, Biblia inasema Mungu alikuwa ameagiza kutoa majanga, lazima uchinje mnyama, damu imwagike. Ikisha mwagika damu ya mnyama, unaondolewa yale majanga na yale mabaya. Alafu tena unatoa shekeli, mpendwa, ilikuwa inakuwa ni pesa unatoa ili ukombozi wako upatikane. Ilikuwa ni mambo ya mwilini, maana walikuwa wanatoa pesa kwa ajili ya ukombozi. Pesa ilikuwa inatolewa. Kila mwanaume aliyefikisha miaka 20 kuendelea mbele alikuwa anatoa nusu shekeli kwa ajili ya ukombozi wa maisha yake. Pesa ilikuwa inatolewa. Alafu tena anaenda, wacha nikwambie mpendwa, anaenda na chinja mnyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe, damu inamwagika, anaondolewa, anafunikwa, dhambi zake zote zinafunikwa. Sasa Mungu hawezi kuziona. Mungu anamhesabia haki kwa sababu dhambi yake imefunikwa. Lakini wakati Yesu alipoletwa na Mungu hapa duniani, mwana wa Mungu, Mungu alisema neno moja, mimi niliwaletea wanyama mchinje ili dhambi zenu nizifunike, lakini sasa nimeleta damu iliyo bora zaidi, ambayo sio ya kufunika dhambi, bali ni kuondoa dhambi kabisa, ili isiwepo tena, ili mpate kuwa safi. Ya kale yapite, tazama mapya yaje juu ya maisha yenu. Haleluya! Safari hii dhambi haifunikwi. Safari hii dhambi inaondolewa kabisa na damu ya Yesu, na Mungu hakumbuki tena dhambi. Watu wengine huwa wananiambia, mhubiri, mimi niko na dhambi gani? Na mimi hakuna mtu nimeua. Unaniambia nitubu dhambi gani? Na mimi sijaua mtu. Kuna watu wengi katika dunia wanafikiri kuua ndio dhambi, wanafikiri kutegea wanaume pale town kufanya usherati ndio dhambi. Wacha nikwambie, Biblia inasema tulizaliwa katika dhambi. Hata ukiwa kwenye tumbo la mama yako ulikuwa mwenye dhambi. Soma kwenye maandiko, kitabu ni kile cha Zaburi 51 mstari wa 5. Tulikuwa angali wenye dhambi tukiwa ndani ya tumbo la mama. Wacha kusema ninatubu dhambi gani kwa sababu sijaua mtu. Biblia inasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunamfanya Mungu kuwa mwongo. Soma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9. Tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunafanya kuwa Mungu ni mwongo, yule anayetuambia ya kwamba tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi unayo na unapaswa kutubu. Usilete ubishi. Yale yote unayofanya kila siku mabaya, hiyo ndio dhambi, na mwisho utakuja kuhukumiwa.
Ndio maana Biblia inasema kama unataka Mungu akuondolee majanga, kama unataka Mungu akuondolee magonjwa, kama unataka ukombozi, lazima, lazima na ni lazima ukutane na Yesu. Lazima maisha yako ipate kusimama vizuri. Kwa hivyo sio maombi, sio kutoa zaka, sio sadaka mpendwa, bali ni katika Yesu zinaondolewa zote. Damu ya Yesu mpendwa inaondoa laana na dhambi ya mwanadamu, yote inaisha, na hapo ndipo unapokea utakatifu wako. Sasa swali ni hili mpendwa, watu wengi katika dunia, ni kweli watu wengi huwa naomba kweli, lakini je, unamtumikia huyo Mungu? Do you serve that God you claim you pray every day? That God you claim you worship, do you serve him? Je, unamtumikia? Jiulize mpendwa, maana Mungu ninavyomuelewa ni kwamba lazima umtumikie ili na yeye ashughulike. Usipomtumikia hawezi kushughulika. Sasa watu wengi wanasema maneno matupu wakisema Mungu wangu hawezi kuniacha, ili hali hawamtumikii huyo Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kushughulika kwa ajili yao. Wanaachwa, wanaachiliwa kwenye majanga. Ndio maana unaona watu wengi wanaangamia, ili hali kila Jumapili wanakwenda kanisani, ili hali kila Jumapili wanatoa sadaka, ili hali kila Jumapili wanatoa zaka, lakini majanga imekuwa ndio mwenzi wao, yaani wanakuwa nao kila wakati, wanakuwa kama mwenzao. Na Mungu anataka maisha yako yabadilike. Mungu anataka uchange ili utoke katika uharibifu wa dunia, na hiyo ndio inaweza kafanyika tu ukishampata Yesu umtumikie. Ndio maana mara nyingi huwa ninawaambia wapendwa, sio wale wanaosikiliza neno walio wenye haki mbele za Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, unaweza ukawa unakuja hapa kila Jumapili unanisikiliza, unasema hey, huyo mhubiri amejaliwa kweli na mahubiri mazuri na nimeipenda na nimesikia nimebarikiwa sana. Sawa, ni vizuri na Mungu apewe sifa, lakini sio wasikilizaji wa neno walio wenye haki mbele za Mungu. Mungu hawezi kukufanyia kitu kwa sababu ulisikiliza tu. Hapana. Kusikiliza maneno ya Mungu peke yake haiwezi kukufanya kuwa mwenye haki. Lakini Mungu anasema sio wasikilizaji, bali ni watendaji wa neno ndio walio wenye haki mbele za Mungu. Haleluya! Wenye haki ni wale watendaji wa neno. Lazima you practice that what you hear. Lazima you practice, sio kusikiliza na wewe hufanyi kama vile na ulivyosema. Watu wengi hawana matendo, hawatendi neno. Ndio nikakwambia sio wasikilizaji peke yake, bali ni wale watendaji wa neno. Kuwa mtendaji wa neno, hapo ndipo Mungu atashughulika. Mungu tu akikuonyeshea kidole hivi, kama wewe ni mwenye haki mbele za Mungu na wewe ni mtendaji wa neno, Mungu atashughulika kwa niaba yako. Ndio maana Biblia inasema hakuna silaha inayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu. Inasema kwa akina nani? Kwa wale wote ambao ni watendaji wa neno, sio wale wasikilizaji, bali ni watendaji wa neno. Hao ndio Biblia inazungumza habari zao. Mungu atashughulika kwa ajili yao. Maadui wakiwainukia, Mungu atakuwa kinyume na maadui wao. Wale watendaji wa neno, sio wasikilizaji wa neno, bali watendaji wa neno. Hao ndio Mungu atakuwa kinyume na maadui wao. Kwa hiyo ukitaka faida ipatikane ndani ya wokovu wako, wewe uliyeokoka lazima uwe mtendaji wa neno, uichukie dhambi. Lazima uichukie kabisa, ujute. Acha nikupe mfano wa kidunia. Kuna watu wako duniani hawaimbi, yani they are not thieves, Yao hawaibi, hapana. Lakini mahali pakiibiwa utasikia wanakuambia hao wamebahatika. Wanakuambia wameuma pesa mahali, au watafaidika sana. Unamuuliza sikuiba ni vibaya, anakuambia hata kuiba ni kazi. Lakini yeye haimbi, lakini anakubaliana na wale wanaoimba. Kama unataka kufanikiwa, lazima utubu dhambi, uziache na uzichukie na uwe kinyume chake. Hata mtu akifanya useme hiyo ni mbaya na uungi mkono mambo kama hayo. Hiyo ndio maana halisi ya kutubu dhambi, unaichukia na unaipinga kila wakati. Sio kusemaga wizi ni kazi, wizi sio kazi. Mungu anasema fanya kazi kwa mikono yako ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Na wewe unaenda kuchukua za watu. Hiyo ni laana mpendwa, na hatuwezi unga mkono. Tunaichukia dhambi na kila kitu kilicho kinyume na Mungu tunaipinga. Na ndio maana mara nyingi huwa ninawaambia wapendwa, mambo ya dunia ni mengi ambaye Mungu hapendi. Mambo mengi mno. Mungu hapendi shortcut. Mungu anataka utembee kwa taratibu mpaka ufike. Kama ni biashara umefungua leo, Mungu hataki upite shortcut. Mungu anataka upige magoti, umuombe Mungu abariki hiyo kazi ya mikono yako ili upate kutajirika. Mungu hataki shortcut. Lakini watu wengi wanapita kwenye shortcut. Anataka akiuda kidogo hapa aende kwa loto acheze. Anasema upande ule naweza nikabahatika nikapata milioni 1 nikakuja nikaboost kazi, nikainuka. Yaani anajaribu kila mahali. Mwingine uko kwenye mipira anafanya betting. Anasema naweza nikapata hapa tena nikajiinua kimaisha. Bahati nasibu ni kazi ya mwovu shetani, sio kazi ya Mungu wa kweli. Yaani shetani amejificha kwenye ile michezo, hawezi kumtambua. Unaona kama ni Mungu, kumbe ni shetani amejigeuza, amejifananisha na malaika wa nuru. Kama unataka kuishi maisha ya utakatifu, lazima uchukie hayo yote, lazima uchukie mabaya yote katika dunia. Hapo ndipo utakuwa mtakatifu, na hapo ndipo hata majanga ikija, Mungu atashughulika. Mungu atashughulika kwa niaba yako na maisha yako itaweza kusimama vizuri. Lakini wakati tunapohubiri haya, sio watu wengi wanapenda kuamini hili. Unapata watu wanakujaga hapa na wanasikiaga hilo neno, lakini bado loto atacheza tu, bado betting atafanya tu, lakini Jumapili utamuona tu anasikiliza neno, anasikia Mungu wa bahati nasibu ni shetani, na yeye anaendelea kucheza, lakini huku anajiita Mkristo. Sasa Wakristo kama hao usitarajie wanaweza wakapata kitu kutoka kwa Mungu. Haiwezekani. Hakuna baraka kwa Wakristo kama hao ambao hawana msimamo. Biblia inasema ukiwa vuguvugu, wewe sio baridi, wewe sio moto, Yesu atakutapika. Na Yesu akikutapika, nani atakaye kulamba akusaidie? Hakuna. Nani atakaye kulamba akusaidie? Hakuna. Lazima usimamie msimamo mmoja. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa moyo wa ndani na moyo wa kuchukia dhambi na kuipinga. Kama umekubali kumfuata Yesu, lazima ukanyagie huko kwa Yesu, uchukie dhambi na upinge. Na kitu chochote ambacho kiko kinyume na maandiko, pinga. Na huo ndio utakatifu, wapendwa. Watu wengi huwa na nishangaza mno. Wananiambia, mhubiri, sasa hata ukihubiri hiyo haiwezi ku make difference.
Maana hii michezo imejaa kila mahali, hata kuzungumza, hata kukataa kuzungumza ni bure tu, maana itakuwepo na watu watacheza na wengine watakuliwa, wengine watapata. Kwa hiyo afadhali kuacha tu. Kuna watu wana mawazo kama hayo, ati ya kwamba kuzungumza hakuna faida, kana kwamba kuhubiri haina faida, kwa sababu uovu unazidi kuongezeka katika dunia. Wacha nikwambie agizo la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 58, Biblia inasema mstari wa 2, paza sauti yako usiache, piga kelele, ambia watu wako, watu wa Mungu makosa yao na dhambi zao, ili wakapate kutubu wakamrudie Mungu. Haleluya! Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, nenda kila mahali, waambie watu wangu dhambi zao, ili wakapate kutubu. Usiseme haina faida, ina faida tena kubwa sana. Hata kama hautaacha, lakini kunaye atagongwa na neno na atabadilika na atajua ukweli na ataacha dhambi, na Mungu atarudia Mungu na Mungu atapata kumbariki. Maana Biblia inasema hata kama ni mmoja atakayemrudia Mungu, itakuwa shangwe mbinguni, itakuwa vigelegele mbinguni kwa ajili ya mmoja anayetubu dhambi zake. Kwa hivyo usione kama hakuna faida, kuna faida kubwa tena sana. Ndio maana hatutaacha, tutapaza sauti, tutapiga kelele kama tarumbeta. Wakuacha ataacha, na wakubaki huko kwenye dhambi atabaki huko, na ajue mazao ya kubaki kwenye dhambi. Ndio haya majanga unayoyaona katika dunia. Na wacha nikushangaze leo. Let me surprise you. Wacha nikushangaze mpendwa. Labda wewe sio msomi wa Biblia, lakini sikiliza neno hili, neno lizito linatoka kwa Bwana. Mungu anasema hivi, wale wote ambao wamekataa kuacha dhambi zao waokoke. Biblia inasema damu yote, every blood, damu yote iliyomwagika katika dunia hii ambayo haina hatia, Mungu ataiweka juu ya kichwa chako, atakuhesabia mata. Kwa sababu umekataa nini? Kutubu dhambi na kumpa Yesu maisha, utahesabiwa wewe ni madara. Soma kwenye kitabu katika Injili ya Mathayo 23 mstari wa 35, unasema kila mtu ambaye amekataa kuokoka is a murderer. Damu yote imeshawahi kumwagika katika hii dunia ambayo haina hatia iko juu ya kichwa chake. Utajibu kwa ajili ya hiyo damu. Manabii waliuawa, watu wasiokuwa na hatia waliuawa. Hiyo damu yao yote iko juu ya kichwa chako wewe uliyekataa kuokoka. Hauwezi epuka. You never escape the judgment of God. You cannot. And you never escape that judgment. That is what the Bible says. Kama damu ya ile watu iliyomwagika isiyokuwa na hatia ya manabii akina Isaya walikatwa vipande viwili. Simon Peter alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Yakobo aliuawa kwa upanga. Hiyo damu yote ya manabii Mungu ameiweka kwenye kichwa chako. Wewe unafikiri utapona namna gani? Utaangamia. Ndio maana Biblia inasema taifa linalotenda dhambi ndilo litakaloanguka. Hali kadhalika na wote ambao wamekataa kutubu dhambi zao, Mungu ameweka damu ya manabii waliokufa, waliouawa juu ya vichwa vyao, na Mungu atakuhesabia manda, mauaji. Wewe ni muuaji tayari. Mungu akikuangalia anaona wewe ni muuaji. Wewe unaweza ukaniambia mhubiri, mimi sijaua mtu, mimi sijawahi kumwaga damu ya mtu, lakini Mungu akikuangalia anaona damu ya manabii wake waliokufa, anawaona wakiwa kwenye kichwa chako. Ndio maana mtu ambaye amekataa kumpa Yesu maisha hawezi kuwa na amani. Usiku na mchana ni kilio na mahangaiko na kuhangaika, masumbuko.
Masumbufu kila aina, kila aina ya kila aina. Ndio maana hawana amani. Hawana amani kabisa, na hawatakuwa na amani mpaka mwisho wa dunia. Kwa nini? Damu ya manabii waliouawa hawana hatia iko juu ya vichwa vyao. Nenda kasome hapo, utashangaa. Utashangaa mpendwa, vile Mungu anavyosema. Na wewe umekataa, bado unaendelea kuficha dhambi, bado unaendelea kukosa kutubu. Wacha nikwambie, usitarajie amani ishuke katika maisha yako. Sasa watu wengi tukitaja hili, watu wengi hawatupendi kwa sababu tunaweka ukweli, tunaiweka wazi. Wacha nikwambie mpendwa, ukitaka upone, tubu, mrudie Mungu. Yale mambo yote unafanya katika hii dunia, tubu, mwambie Mungu, nimekosa, nisamehe. I've sinned against you God, forgive me. Lakini watu wengi wanaficha dhambi. Wewe huko na juzi kijana mmoja ameua mpenzi wake, alafu bado hajaacha kazi, bado anaendelea na kazi tu. Sijui ilikuwa hapa Ruiru ama wapi. Ameua mpenzi wake, amemweka kwenye gunia, sijui amezika, na bado anaendelea na kazi. Kila siku anaingia kwenye kazi. Yeye ni mtu wa hoteli, anauza madazi na chai, na bado yuko pale tu akiuza madazi na chai, hajali. Yaani askari wanafanya uchunguzi, wanafanya uchunguzi mpaka inakuja kubainika wazi ya kwamba aliyemuua ni boyfriend wake, na anakuaga mahali fulani akifanya kazi ya kuuza chai na madazi. Mpaka maaskari wanakwenda wanampata akiwa kazini, anaendelea kukuuza chai na madazi, hata hana wasiwasi kabisa. Yaani kuna watu wako dunia hii wanaendelea kukaa na dhambi zao, hawataki kutubu, hawataki kumwambia Mungu nimekosa nisamehe, wanaendelea kutenda mabaya and they don't care, they care less. Watu kama hao mpendwa, wako katika hii dunia. They care less. They don't care. Yaani mtu ametenda mabaya, ameua, amefanya kila aina ya ubaya, lakini hayuko tayari kumwambia Mungu nimekosa nisamehe. Forgive me Father. Hawako tayari. Wewe unafikiri watu kama hao Mungu atawafanyia nini mpendwa, kama sio kuwatupa katika jehanamu la moto? Maana moyo kama huo usio wa toba, wewe unafikiri huo moyo utawekwa wapi? Hell, mahali pa mateso. Wacha nikwambie mpendwa, kuna umuhimu wa kuona makosa yako. Kuna umuhimu wa kuona dhambi zako mpendwa. Kuna umuhimu wa kujuta kwa sababu ya yale uliyofanya mabaya mbele za Mungu. Kuna umuhimu wa kujuta ili ukapata kutubu, ukapata kumrudia Mungu wa kweli, ukamwambia Yesu, nimekosa, nisamehe. Ndio, kuna umuhimu wa kutubu na kujuta kwa ajili ya yale uliyofanya. Maana yale uliyofanya ni mabaya, yale unayofanya saa hii ni mabaya, hayampendezi Mungu, na hauko tayari kutubu, hauko tayari kumwambia Mungu nimekosa, nisamehe. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Manase. Manase alikuwa ni mtoto wa mfalme mmoja ambaye anafahamika na kila mtu, anaitwa Mfalme Hezekia. Hakuna mtu ajui yule mfalme aliongezewa 15 years. Aliongezewa miaka 15. Alitenda mazuri sana mbele za Mungu katika Israeli, mpaka Mungu akaguswa akamwongezea miaka 15 ya kuishi, hata ikawa alikuwa anakufa. The Bible says, Biblia inasema mpendwa, wakati Isaya alipotumwa kwa Hezekia, aliambiwa nenda umwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, maana yeye atakufa. Hicho kitanda alichokilalia hataamka, bali atakufa. Mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake. Biblia inasema Isaya ndiye aliyepeleka ujumbe huo kutoka kwa Mungu. Wakati alipofika kwa mfalme Hezekia, alipeleka ujumbe. Wakati amepeleka ujumbe akaondoka. Hezekia naye Biblia inasema alipiga magoti.
Mbele za Bwana, akamulilia Mungu, akatubu dhambi zake zote, alafu tena akamkumbusha Mungu yale yote ambayo amefanya katika Israeli. Amemjengea hekalu takatifu, amefanya sikukuu za Mungu zimekuwa yani zimerudi kama hali Mungu aliyoiweka. Yani amefanya hata vitabu vilivyokuwa vimechanika vya Mungu amevishona vizuri, ameviweka vizuri katika hekalu takatifu la Mungu. Yani aliweka kila kitu vizuri mpaka Mungu akawa amefurahia uongozi wake. Biblia inasema Hezekia alimkumbusha Mungu ile mema yote ameyatenda katika Israeli mpaka Mungu akaguswa moyo wake. Wakati alipoguswa moyo wake, alimwambia Isaya nabii wake, akamwambia rudi mpaka kwa mfalme Hezekia, nenda umwambie ya kwamba nimesikia kilio chake, na umwambie kwa sababu hiyo nimemwongezea miaka 15 ya kuishi duniani. Biblia inasema Hezekia mfalme akaongezewa miaka 15. Katika hiyo miaka 15, akimaliza miaka 3 akazaa mwana, jina lake akamuita Manase. Wakati Hezekia alikuja kufa, huyo mtoto alikuwa na miaka 12, na huyo ndiye mtoto aliyemwachia uongozi wakati alipokufa. Sasa Manase akiwa na miaka 12 akashika hatamu ya uongozi katika Yuda, Israeli, akaanza kutawala. Biblia inasema wakati Manase alianza kutawala akawa muovu kupita wafalme wote ambao wametawala katika Yuda. Alishika manabii wa Mungu akawaua, akashika watumishi wa Mungu akaua, akashika mpaka Isaya yule ambaye alipelekea ujumbe baba yake akamkata vipande viwili. Isaya hicho ndio kifo aliyokufa, alikatwa vipande viwili. Kama hujui Isaya alikufa kifo cha namna gani, jua leo alikatwa vipande viwili. Wakati gani? Wakati mfalme Manase alikuwa anatawala katika Yuda, Israeli. Mtoto wake Hezekia aliyetumwa amwambie baba yake ameongezewa miaka, mtoto wake amekuja, yeye hajali, doesn't care, don't care, he cares less. Boom, anakata mara mbili. Hajali mpendo. Yaani Biblia inasema damu ilichuruzika mpaka ikafika kwenye viatu vya farasi hapa juu, kwa vile damu ilikuwa nyingi ya watumishi wa Mungu. Mungu akiwa mbinguni, hasira yake ikawaka juu ya Manase. The Bible says, Biblia, soma Biblia vizuri mpendwa. Hicho kisa kimeelezwa vizuri ndani ya Biblia kwenye Mambo ya Nyakati mpendwa. Manase ameua manabii wengi, ameua watumishi wengi wa Mungu, yani mpaka damu imejaa kila mahali. Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka juu ya Manase. Wakati hasira ya Mungu iliwaka juu ya Manase, the Bible says Mungu alimpa nguvu mfalme wa Babeli, akakuja akavamia Yuda. Wakati alikuja akavamia Yuda, Biblia inasema Manase akakuja akakamatwa na Waisraeli wengine wakashikwa, wakahamishwa, wakapelekwa. Manase akawekwa korokoroni, akawekwa jela. Biblia inasema wakati alipowekwa jela baada ya kuua manabii wa Mungu aliye hai, akiwa kwenye jela, hapo ndipo ufahamu ulipomrudia Manase akiwa kwenye jela korokoroni. Hapo ndipo alikumbuka, hey, nimeenda kinyume na Mungu. Hapo ndipo alipotambua dhambi yake. Kuna watu wengi ambao hawatambuagi dhambi zao. Kuna watu wengi sana, hata kama wanatupwa katika jela, lakini sio wengi wanatambua dhambi zao. Lakini Manase alitambua dhambi yake. Akiwa huko korokoroni, Biblia inasema alipiga magoti, akamulilia Mungu wa uzima, akamulilia Mungu wa kweli, akamwambia Mungu, nimekosa, nisamehe. Nimeua manabii wako Mungu, nisamehe. Uovu sitaki uwe juu yangu. Mimi sitaki kuhukumiwa kwa sababu ya hii damu nimemwaga. Wacha nikwambie mpendwa, Alitubu kwa machozi. Alitubu kwa machozi. Ameua watu wengi, amefanya kila aina ya vituko katika Israeli, ametawala vibaya, ametubu, amepiga magoti, ametubu. Sasa swali moja ni hili, kama ungekuwa ni wewe unasamehe, je, ungemsamehe Manase? Yaani ameua manabii, ameua mpaka Isaya, amemkata vipande viwili, ameua watumishi wa Mungu wengi, wale wote ambao Mungu alikuwa anawatuma ameua. Alafu tena anaomba msamaha asamehewe. Wewe ungekuwa ni wewe unatoa msamaha, ungemsamehe kweli? Watu wengi ninaamini hawangemsamehe. Lakini Mungu sio kama mwanadamu. Mungu sio kama mwanadamu, acha nikwambie ukweli. Maana Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu alisikia kilio cha Manase. Na wakati aliposikia kilio cha Manase, maana Manase alitubu. Wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema Mungu alimsamehe. Haleluya! Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi mazito mahali popote ulipo. Mungu sio kama mwanadamu. God is not like a person. Mungu haweki ubaya. Ukitubu yeye anakusamehe, maana dawa ya dhambi ni kutubu. Wacha nikwambie mpendwa, Manase amesamehewa dhambi, na wakati amesamehewa dhambi yuko korokoroni, jela, amefungwa. Sasa kuna kitu cha pili ambacho kilifanyika kwa Manase. Biblia inasema wakati Mungu alipomsamehe dhambi zake zote, haikukomea hapo. Hapana, Mungu ni mwingi wa rehema. Na zaidi sana Biblia inasema Mungu alimchukua tena, akafanya atoke korokoroni, akamrudisha kwenye kiti, akaendelea kutawala katika Israeli. Haleluya! Hebu fikiria mpendwa. Yaani mtu ameua manabii, ametupwa kwenye korokoroni, ameenda amerealize dhambi yake, ametubu, Mungu amemsamehe na amemrudisha kwenye kiti. Mungu sio kama mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18, Biblia inasema haya, njoo tusemezane, hata ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, hata kama umeua, hata kama umefanya nini, mimi niko tayari Mungu wako kukusamehe, maana mimi ninaweza nikakusamehe na nikakurejesha tena katika maisha yako ya kawaida na ukaendelea kufurahia maisha. Haleluya! Hata kama umepiga mtu risasi, hata kama umeua, hata kama wewe mama umefanya abortion, umeua viumbe ambavyo havina hatia, Mungu ni mwingi wa rehema, ukitubu atakusamehe. Angalia wanawake wengi katika Kenya yetu hii, kuna wale walioua waume zao. Ndio unapata mwanamke ameua bwana yake na bwana yake amekufa, lakini bado hayuko tayari kutubu dhambi zake, bado anaendelea kuenda kanisani, bado kwenye ibada kila Jumapili yupo, lakini hayuko tayari kutubu dhambi. Is not ready to repent of their sins. Ni wanawake wangapi wako kwenye kanisa na wamefanya abortion? Ni wangapi? Wengi mno, lakini hawako tayari kutubu. Hawako tayari kumwambia Mungu, niliua kiumbe ambacho hakina hatia, nisamehe. Hawako tayari. Lakini sadaka watatoa, zaka watatoa, kwenye ibada watashiriki vizuri, lakini kwa habari ya kutubu dhambi zao wameficha, hawataki kutubu dhambi zao. Mungu anasema katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, Mungu anasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Wewe dada unayenisikiliza, kama ulivua kiumbe ambacho hakina hatia ukafanya abortion, wacha nikwambie, dawa ya dhambi sio kwenda kanisani kila Jumapili. Dawa ya dhambi ni utubu, umwambie Mungu, niliua, lakini Bwana naomba msamaha. Bwana atakusamehe na atakurudisha katika usichana wako mpendwa, na maisha yako utaendelea kufurahia. Haleluya! Ndio wanawake wengi wamefanya abortion wako kwenye kanisa, na Hawako tayari kutubu dhambi zao. Hawako tayari kumwambia Mungu nilifanya posho, nimeua vitoto viwili. Hawako tayari. Lakini bado wanataka Mungu awabariki. Wanaenda wananunua mafuta kanisani, hata wanaenda wanasema kanisani kwangu hakuna amani, na Mungu ndiye ameondoa amani ndani ya nyumba yake, maana alifanya vitoto vife ambavyo havina hatia. Sasa Mungu ameondoa amani, na wewe unafikiria ati utanunua mafuta ati utasuluhisha. Haisuluhishwi na mafuta, lazima utubu. Dawa ya dhambi ni kutubu. Sikiliza ninyi akina mama, ninyi dada mnaonisikiliza, nisikilizeni vizuri. Dawa ya dhambi ni kutubu. Lazima uachane na dhambi, umwambie Mungu nilikosa, nisamehe. Hapo ndipo amani itarudi katika maisha yako, na usipotubu hakuna amani. Utanunua mafuta, utaombewa, utatamkiwa baraka kwenye TV, lakini hiyo haitasaidia kitu, maana Mungu kile anachotaka ni utubu. Dawa ya dhambi ni kutubu, ni toba ya kweli. Lakini watu wengi hawako tayari. Watu wengi kanisani watakwenda kila Jumapili, na leo walikuwa wengi, lakini kati ya wale walikuwa kanisani wengi wamefanya abortion, wengi wamefanya madhambi nyingine hata huwezi amini mpe. Na ndio maana unamuona mtu kama Zakayo, alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa anawadanganya watu, anachukua ushuru kwa njia ambayo haistahili mbele za Mungu na mbele ya serikali yake. Wakati moyo wake alipoguswa na neno la Kristo, yani neno la Injili, likamponda ponda moyo wake. Biblia inasema alienda akasikia Yesu anapita kwenye njia ya Yeriko, akasema leo Yesu hatanipita, lazima leo iwe ni siku yangu, lazima iwe leo ni siku yangu. Alienda akapanda juu ya mkuyu, akasema lazima nikutane na Yesu. Naye Yesu kumbe alikuwa anapita ile njia ili naye Zakayo apate kuokolewa. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipofika mahali Zakayo alikuwa amepanda mkuyu, alifika hapo akasimama, akatazama juu kwenye mti, juu ya mti, akamwambia Zakayo, shuka, maana leo hii mimi ni mgeni wako. Zakayo akashuka, Yesu akamshika mkono. Watu wakaanza kulalamika, wakasema jamani, Yesu anashika mkono watu wenye dhambi, watu ambao nchi wamefanya ufisadi wa kila aina, watu wanawajua ni watu wabaya, wameiba, ni waizi, wameiba serikalini, wameibia watu. Alafu Yesu anadiriki kushika mkono wake. Watu walinungunika, walinungunika, lakini Yesu hakusikiliza manunguniko yao. Biblia inasema Yesu alimshika Zakayo mkono mpaka kwenye nyumba yake. Wakati walipofika kwenye nyumba ya Zakayo, Zakayo hata hakuongea na Yesu. Yeye alichomoka akaenda akatafuta mahali ambapo ameweka pesa zile za wizi. Ile pesa yote akatoa, akakuja mbele za Yesu na mbele za wote wanafunzi wa Yesu na wale wote waliokuwa pale, akasema neno hili, akasema ya kwamba nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na kama kuna mtu nimemnyang'anya kwa hila nitamrudishia mara nne. Yaani kwa kifupi, Zakayo alibakia maskini ili akapata kupokea kwa Mungu utajiri ulio bora. Haleluya! Lazima uachilie ili upate kupokea kwa Mungu kilicho kamili. Zakayo akapeana mali yake yote ili apate kupokea utajiri wa Mungu. Lakini leo hii kuna Wakristo wa ajabu, wa ajabu kweli. Leo hii tuna Wakristo wa ajabu. Yaani Mkristo ameokoka, anajua ile redio alikuwa amenunua ni ya wizi na bado ndio anaendelea kutazama. Anajua kile kitanda anachokilalia alimuibia bosi wake hicho kitanda, na huku ameokoka, na huku anataka baraka. Sasa baraka itatoka wapi? Na kitanda unachokilalia shetani anadai haki yake. Rudisha hicho kitanda, rudisha kwa shetani mahali ulikotoa, ili Mungu akupe kitanda chako. Haleluya!
Iba. Unajua ni ya wizi, na ndio unapikia watoto wa chakula. Tena unataka watoto wabarikiwe na hiyo chakula ibarikiwe. Itabarikiwa namna gani? Na shetani yuko hapo anadai haki yake, anasema hii sufuria ni yangu. Haleluya! Anasema hii sufuria ni yangu. Mungu anaenda kushuka, shetani anamwambia kaa huko, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii nguo ni yangu. Sasa Mungu anasema jamani, itashuka wapi? Hakuna. Maana kile unachomiliki ni mali ya shetani, na umekataa kurudisha vya shetani. Unataka uendelee utumie vya shetani, au Mungu aendelee kukubariki. Huwezi kumtumia Mungu jamani, haiwezekani, haiwezekani. Lazima uachilie ambayo sio ya Mungu, ndio ukapata kupokea mali kamili kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Haleluya! Huo ndio utakatifu, na huo ndio maana halisi ya uokovu wa Yesu, utakatifu wa kweli, ili Mungu apate kukubariki hapa duniani mpaka wakati utakapokwenda mbinguni. Haleluya! Maisha yako ipate kusimama vizuri mpendwa. Sasa huku kuna watu wa ajabu. Yaani umeokoka na bado umeshikilia tu mambo mabaya. Umeshikilia tu vitu. Ndio maana Zakayo akatuwekea mfano, akatuonyesha njia ndio hii. Nawe ukitaka kufuata njia ya kweli, fuata njia ya Zakayo. Hiyo ndio njia ya kweli, na hiyo ndio njia itakayokuokoa. Na hapo ndipo Mungu atajua umechukia dhambi, mpaka hapo ndipo atajua unaipinga dhambi, maana huwezi penda kushikilia kitu ambacho hakijapatikana kutoka kwa Mungu wako. Na hapo ndipo ufalme wa Mungu utashuka, utawale ndani ya nyumba yako. Hata Mungu akitembea anasema yes, hii ndio mali niliyompa mtumishi wangu. Angalia Ayubu vile alivyosema, hii ndio ambaye Mungu alinipa. Je, wewe unaweza ukasimama kweli mbele za Mungu ukasema kweli hii ndio Mungu alinipa? Na unajua mahali ulipotoa, unajua hiyo gari yako mahali ilipotoka, unajua hiyo nguo umevaa mahali ulipotoa, unajua hiyo kiatu umevaa ulitoa wapi. Una haki ya kusema hii ndio Mungu aliyenipa. Pendwa, jichunguze, fanya msako nyumba yako ili ujue kilicho kiovu uondoe, ili Mungu akakupata kukuletea kitu kilicho cha haki ndani ya maisha yako. Haleluya! Na hivyo ndivyo maisha yako itasimama vizuri. Usije ukawa unasema Mungu, Mungu, Mungu nibariki, na huku wewe umeshika, umemilikiwa na shetani. Mpendwa, shetani amekukanyaga na unasema unakanyaga shetani, na shetani ndiye amekukanyaga tayari. Mpendwa, nisikilize vizuri mpendwa, huu ni wakati wa kumtafuta Yesu. Huu ni wakati wa kutafuta utakatifu wa Yesu. Kama unataka kupona uondolewe kwa majanga ya dunia, kama unataka Mungu akupe amani ya ajabu, kama unataka uenjoy haya maisha, lazima uachilie mali ambayo sio yako. Lazima uachilie, lazima utubu, lazima umwambie Mungu, nimekosa, nisamehe. Hiyo ndio njia peke yake ya kufanya upone, na hapo ndipo utamuona Mungu wa kweli. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante mchana huu mwema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya hawa wachache ambao Bwana umenipa siku ya leo ili wapata kusikia neno lako Bwana. Maana watu wengi huu ukweli wa neno lako wameusukumia mbali Bwana, hawautaki. Lakini hawa wachache ambao wanapokea ukweli wako Bwana, hata kama iko na uchungu, Baba Mungu, ninaombea baraka kutoka kwako. Bariki kila mmoja Bwana ambaye yuko hapa akisikiliza neno lako, ambaye yuko hapa akisikiliza injili yako Bwana. Mbariki na umtendee mema, muinue katika kila njia Bwana, ili kuanzia leo apate maisha mapya, kuanzia leo apate kuondoa mambo maovu katika maisha yake, ili maisha yake akapata kusimama. Akishapata ujumbe huu, aende ajirekebishe Bwana, aende akatubu dhambi zake, ili akapata kurudia Mungu wa kweli, Muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Yesu ambaye alifanya yote kwa ajili yetu Bwana. Baba Mungu, Watu hawa na wakabidhi mikononi mwako, pata kuwabariki na kuwatendea mema, waonyeshe njia pana, ili wakapata kukuabudu kwa njia iliyo ya kweli na wakuabudu halisi. Let them be true worshipers, O Lord. Wacha wakutumikia kwa njia iliyo ya haki, ili Bwana upate kuwabariki. Bwana, waongoze katika haki na kweli yako Bwana, ili maisha yao yakapata kusimama vizuri. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mahali popote ulipo. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Wacha nikwambie mpendwa, hiyo ndio njia ya uzima. Hata kama inaingia na uchungu, hata kama inaingia namna hiyo, ikiwa gumu namna hiyo, hivyo ndivyo Mungu anataka ukae mpendwa. Maana dunia tuliyo nayo hii dunia, wacha nikwambie mpendwa, sio mchezo. Shetani ameamua kuwaharibu watu wa dunia. Shetani ameamua kupotoa maandiko, yani kupotosha Injili. Shetani ameamua kabisa, na ndio maana watu wengi wamezama katika mafundisho ambayo ni ya uongo. Hawataki kusikiliza ukweli wa Mungu ili ukapata kuwaokoa. Lakini ninyi wachache ambao mnakubali ukweli wa Mungu na mko tayari kumfuata Mungu kwa moyo, Mungu abariki sana, watende mema. Na Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu awaokoe katika kila njia, ili maisha yenu ipate kuwa kamili, imekamilishwa na Mungu. Na hapo ndipo utaona baraka ya Mungu. Maana mtu wa Mungu anatakiwa kuwa mtu wa toba, anayefanya toba ya kweli, anayechukia dhambi na kuipinga. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu, huyo ndiye aliyeokoka kweli. Maana lazima uchukie kile ambacho Mungu anachukia, lazima upende kile ambacho Mungu anapenda. Wacha nikwambie mpendwa, mkaribie Mungu na Mungu atakukaribia wewe, na maisha yako itaweza kusimama vizuri. Haleluya! Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Na haya yote ukitaka ifanyike kwako, kuna msingi. There is only one condition. Kuna sharti moja ambalo Mungu anataka ulitimize, ndio haya yote yapate kuwa manifested ndani ya maisha yako mpendwa, yapate kudhihirika ndani yako. Ni nini mpendwa? Ni sharti gani hili? Lazima ukutane na mpatanishi. Mpatanishi tuliye naye kwa wakati huu anaitwa Bwana Yesu. Yeye ndiye anayempatanisha Mungu na mwanadamu, anafuta makosa na dhambi, unapatanishwa na Mungu Mwenyezi. Kama vile Zakayo alivyotoa mali yake yote akachukia mabaya ya dunia hii, Yesu alimwambia neno moja peke yake, akamwambia hivi: wokovu umefika nyumbani humu, maana naye huyu ni mwana wa Adamu na alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Zakayo alikuwa amepotea akapatikana kwa Yesu, na wewe umepotea utapatikana kwa Yesu. Hapo ndipo utakapopona. Kuanzia hapo Zakayo akaanza maisha mapya. Zakayo akafurahia maisha yake. He enjoyed his life to the fullest. Je, una enjoy maisha yako mpendwa? Je, unafurahia maisha yako? Do you enjoy life? Je, unafurahia mke wako? Je, unafurahia mume wako? Je, unafurahia maisha? Jiulize mpendwa. Ukitaka haya yote ifanyike, lazima upatanishwe na Mungu. Hiyo ndio njia peke yake. You have to receive Jesus as your personal savior so that your sins will be washed away by the blood of Jesus Christ. Yaani itakuwa imeoshwa yote yote kabisa, utabakia ukiwa hauna dhambi. Na ukishapatanishwa na Mungu, hapo ndipo Mungu atakupenda. Maana mwanadamu amepewa vitu vitatu. Hilo ndilo fungu la mwanadamu. Mwanadamu amepewa kula, hiyo ni haki yake. Mwanadamu amepewa kunywa, hiyo ni haki yake. Mwanadamu amepewa riziki na Mungu, na matunda ya hiyo riziki ambayo ni pesa, hiyo ni haki yake. Hiyo ndio naita fungu la Mungu kwa mwanadamu. Matunda ya riziki yake ama ya kazi yake, Kula na kunywa. Unaweza ukawa na hilo fungu ambalo Mungu alikupa, lakini haufurahii maisha. Watu wangapi wanalia saa hii? Pesa wako nazo, kazi wako nazo nzuri, kula wanakula, kunywa wanakunywa, lakini hawafurahii maisha yao. Kuna kitu cha nne ambacho Mungu alificha, ukitafute mpaka ukipate. Inaitwa karama. It's a gift from God. Yaani karama ya kufanya ufurahie fungu lako ambalo Mungu alikupa. Ile kazi unayofanya, karama hiyo ni ya kufanya ufurahie hiyo kazi na matunda yake. Kula na kunywa, hiyo ndio itafanya ufurahie hayo. Ni wanaume wangapi ambao hawezi kula chakula nyumbani kwao? Amejenga nyumba, ana pesa, lakini hawezi kula chakula cha mkewe. Nyumba imesabaratika, yeye anapikiwa na wapishi, hao ndio wanampikia anakula, lakini mke wake hawezi kumpa chakula akala. Anasema nini? Anasema mke wangu atanipa sumu ninywe nife, abakie na mali. Yaani mali ilikuja ikavuja nyumba. Hafurahii maisha kabisa. Maana maisha ya mwanadamu, ukitaka kufurahia, angalia familia yako vizuri. Ukifika nyumbani, hata unawekewa chakula, unamwambia mke wako hujashiba, niongezee hapa. Hiyo ndio furaha ya ndoa. Hiyo ndio furaha ya nyumba. Unamwambia niongezee ugali, niongezee mboga, niongezee nyama ili nikule nishibe. Na unaenda kwa kulala ukiwa umeshiba kabisa. Mke amekupikia na akakuwekea kile ambacho unakula unashiba. Lakini kuna wengine hawezi kula nyumbani. Akitaka kushiba anakula hotelini. Hawezi kula kwa mkewe. Sasa niambie, maisha gani hayo mpendwa? Lazima ubadilike. Lazima hiyo maisha ibadilike. Na yote inabadilishwa ndani ya Yesu. Only Jesus can change that. Only Jesus can transform your life. Only Jesus. Huyo ndiye atafanya familia muwe pamoja. Huyo ndiye atafanya ufurahie mke wako. Huyo ndiye atafanya mke wako akufurahie wewe, uenjoy ndoa yako. Huyo ndiye atafanya hiyo. Ndio maana ninakuletea habari njema leo, ili upate kujua pa kukimbilia ni wapi. Pa kukimbilia ni kwa Yesu. Ukishafika kwa Yesu, anakuambia nipokee mimi, mengine niachie. Yesu atapigana vita kwa ajili yako. Ile vita ya nyumbani ambayo mke wako anataka kukuua, hiyo vita Yesu ndiye atapigana kwa niaba yako. Kama anataka kukuua, ukishampokea Yesu, Yesu ndiye atapiga hiyo vita. Atahakikisha umebakia ukiwa hai. Haleluya! Ndio, mwachie Yesu. Wewe huwezi ile vita, mwachie Yesu apige hiyo vita ili maisha yako ipate kusimama ndani ya nyumba yako, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Ndio nikakwambia jambo la msingi ni wewe ukutane na mpatanishi, ukutane na Yesu, maana amesema neno hili, wale wote watakaonipokea mimi wazaliwe mara ya pili. Yesu anasema hata wakipewa kitu chenye sumu, haleluya, hakitawadhuru. Even if they are given poison, it will not harm them. Hello? Hayo ni maneno ya Yesu kutoka kwenye kinywa chake. Kama Yesu anasema even if you are given poison it will not harm you. Kwa nini uogope kwenda kwa Yesu ambaye ana ulinzi tosha wa namna hiyo? Hata huwezi kumwogopa mke. Halo? Nenda kwa Yesu. Wacha vita vyako vipigano na Yesu. Wewe huviwezi. Mkabidhi Bwana njia zako zote, moyo wako wote, maisha yako yote. Mkabidhi Yesu ili maisha yako yapate kusimama vizuri, ili ufurahie nyumba yako. Haleluya! Na hapo ndipo maisha yako itaweza kusimama. Unajua Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu mwanzoni, akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe. It is all about you. Make the right decision. Fanya maamuzi iliyo mema, umkimbilie kwa Yesu. Ukishaamua utampata Yesu aingie moyoni, hapo ndipo utapona. It is all about choices.
Kile umechagua ndicho utakachopewa. It's all about choices. Ukichagua mabaya unapata mabaya. Ukimchagua Yesu leo atasimama na maisha yako na maisha yako itapona. Mi nataka umchague Yesu leo. Mi nataka umchague huyu Mwokozi, maana amekuwa wa msaada mkubwa kwetu sisi tuliokoka. Amekuwa yule ambaye ni wa karibu sana na maisha yetu. Hata ukienda wapi anatembea pamoja na mimi. Kitu kimoja huwa ninaomba Mungu ni kimoja hivi, namwambia Mungu, mimi sitaki nitoke ndani ya hii nyumba nikiwa peke yangu. Mimi naomba uandamane na mimi katika safari zangu zote, maana ninajua ukitembea pamoja nami sitaogopa na nitakaa salama. Naye ukishampokea Yesu atakubali kutembea na wewe kila mahali unapokwenda, anakuwa pamoja na wewe, unakaa salama.